Msikilizaji wa Light Simulizi, ni kukaribisha katika sehemu ya 16 ya siku hii ya leo. Lakini kabla ya kusonga mbele, tuangalie pale ambapo tuliishia katika sehemu ya 15. Ni pale Mama Irene alipokwenda kukiwasha kule barabarani, alipomkuta mumewe yuko na Bwana Kidenya wakijadili namna ya kulimaliza hili. Baada ya hapo, Baba Irene akaamua kumwambia mke wake kwamba sisi tumepanga kwenda Mbogolendi kwa ajili ya kwenda kulishughulikia swala la Eric. Ndipo akasema ukumbuke kwamba unavomfungisha ndoa Irene na Eric, na uwe umeshaandaa taraka yangu, na ujue kama ulivyosema mali zote ni za kwangu, maana nyesi mnataka umasikini. Basi hapo wakapitisha maamuzi, yani bwana dokta na Mr. Kidenya, ya kukutana baada ya lisali moja waanze safari kwa gari la bwana Kidenya. Wakaagana na bwana Kidenya pale, akarudi mjini na mke wake, huku dokta akielekea nyumbani kwake kwa ajili ya kumpa taarifa hiyo Irene na kujiandaa kuelekea Mbogolendi. Nadhani hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya 15. Basi nikukaribishe tu katika sehemu ya siku ya leo ambayo ni sehemu ya 16. Lakini kabla ya kusonga mbele, kama huja chama la Light Simulizi, basi nakuomba tu ubonyeze neno limeandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, lakini pia usisahau kulike, kushare, lakini pia kucomment. Karibu sana. Mimi naitwa Trish na hii ni Light Simulizi. Nchi nzima ya Mbogolendi ilitawaliwa na shamra shamra za maadhimisho ya kumtangaza mwenye kijana na malkia. Tayari hoteli kubwa zilishaanza kupokea oda za wageni toka nchi mbalimbali, huku zikibakishwa chache kwa ajili ya wageni maalumu watakaopewa mwaliko na mfalme, huku maraisi na wafalme watakaoalikwa wakipangiwa kufika kwenye nyumba maalumu zilizopo ndani ya eneo la ikulu ya mfalme Eugene Mbogo wa Pili. Wasichana warembo waliendelea kujiorodhesha kuwa miongoni mwa wasichana watakaopita mbele ya mtoto wa mfalme, wakifanyiwa masailiano, yani interview, na madokta maalumu wa kike, wakihakikisha kuwa afya zao zinaruhusu, pamoja na kukagua kama kweli ni wasichana ambao bado hawajaingiliwa kimwili, na ukisikia walikuwa warembo, ni warembo kweli kweli. Tena wengi wao umri ulianzia miaka 18 mpaka 22. Mitaa ya barabarani yalikuwa yanarindima kwa sauti za muziki na burudani za asili, huku mapambo mbalimbali yakionekana kuendelea kuwekwa kila sehemu na kufanya mji kuzidi kupendeza. Wakati huo ndani ya jumba la mfalme mambo yalikuwa magumu kwa upande wa kijana Eric, ambaye mpaka dakika hii alichukia kuwa mtoto wa mfalme, ambao waliona kuwa ndio sababu ya kupoteza penzi lake kwa Irene. Moja, ndio sababu ya kuitwa mwizi. Mbili, ndio sababu ya kutenganishwa na Irene, maana alitakiwa kuchagua msichana bikra, wakati yeye ndiye aliyechukua bikra ya Irene. Hata alipokuja kuchukuliwa na vijakazi wake na walinzi kwenda kwenye chakula cha mchana, alikuwa anaonekana wazi kuwa amekosa amani moyoni mwake. Hata alipofika ukumbini na kukaa kwenye kiti chake kile kinachotizamana na kile cha mfalme kwa mita kama 20, alitulia kimya akisubiri mfalme na malkia waje kujumuika naye. Hakuwa na wazo kama malkia kuwa ndiye mama yake, yani Mama Bagia. Eric akatulia kwa dakika kama 5 hivi kabla hajasikia yule mjumbe akisema mfalme anaingia. Wote wakatulia wakiinamisha vichwa vyao chini huku wamesimama, na hapo Eric akakumbuka kuwa anahitajika kusimama. Akasimama haraka akiwa amevalia mavazi ambayo kwake hakuwahi kuwaza kuyavaa, sio tu kwa thamani yake, pia aina hii ya nguo ambayo ilikuwa ndefu kama kanzu na kikofia mfano wa barakashia. Sekunde chache akamwona mfalme akiingia ndani ya ile bwalo akiongozana na watu 6 kama jana, wakiwemo wale Rose Bella, yani wa mwaga maua, pamoja na mlinzi wake na waziri mkuu. Mfalme Eugene, ishi maisha marefu, wote walisema kwa kurudia rudia, huku wakinyoosha mkono mmoja juu. Walifanya hivyo mpaka mfalme alipokaa kwenye kiti.
Na wale watu wakaacha, lakini Eric akabakia amesimama vile vile, maana hakujua kuwa anataka kukaa, maana wale wengine si walikuwa wamesimama na wao hawakutakiwa kukaa zaidi ya waziri mkuu ambaye hakutakiwa kukaa mpaka mtoto wa mfalme akae. Eric, mbona bado amesimama? Aliuliza mfalme kwa mshangao, na hapo Eric akakaa. Ina maana nyinyi walinzi hamjamfundisha utamaduni? Mfalme aliuliza kwa ukali. Ewe mfalme, tutafanya kama ulivyoamuru, walijibu wale walinzi kwa pamoja. Wakati huo waziri naye alikuwa anakaa, na hapo mfalme akamtizama Eric ambaye alionekana kuwa mtulivu tofauti na jana. Zilipita dakika 5 wakiwa wametulia bila kuanza kula, ikionyesha kuna mtu alikuwa anamsubiri. Naye hakuwa mwingine ni Malkia Mbogolendi. Wakati wote mfalme akimtizama mwanaye ambaye alitamani muda wote kumuona atabasamu na kuongea kwa furaha. Sekunde chache baadaye akaingia Malkia akiwa ameongozana na watu wanne, akitanguliwa na wamwaga maua wawili na wale wasichana wengine wawili walikuwa makini kuangalia Malkia na kuwa sawa muda wote. Eric akajikuta anasimama haraka akichukulia kama ilivyokuwa kwa mfalme. Ishi maisha marefu Malkia, walisema watu waliokuwepo mle ndani wakinyoosha mkono wa kulia juu, huku mfalme naye akiinuka na kumshika mkono na kumsogeza mkewe kwenye kiti alichoandaliwa Malkia, ambacho kilikuwa karibu kabisa na kiti cha mfalme, yani kile alichokaa Eric jana. Akimaliza kwa kumpiga busu, kisha mfalme naye akakaa kwenye kiti chake. Mara moja wahudumu wakaanza kuwanawisha mikono. Yani huyu mzee mnoko sana, bora niombe kuondoka. Kwani mimi nilimwambia nilete huko? Aliwaza Eric akianza kula, ambapo alifanikiwa kula mara moja tu na kushindwa kuendelea kutokana na kukosa amani juu ya kuwaza kuhusu Irene, huku akiibia kumtizama Malkia jinsi alivyopendeza. Sasa kwani yeye alichaguliwa mke mpaka anichagulie na mimi? Aliendelea kuwaza Eric akionekana mnyonge. Wakati wanaendelea kula, Eric aliweza kuona jinsi mfalme na Malkia walivyojawa na furaha, huku wakati mwingine mfalme akimlisha malkia wake, lakini mara kwa mara akamwona malkia akimnong'oneza jambo mfalme, huku wote wakimtizama yeye na mfalme akionekana kutilia maanani, japo hakujua ni jambo gani walikuwa wanaongelea, lakini linaonyesha anamzungumzia yeye, pengine kwa kushindwa kula. Lakini dakika moja baadaye Eric akamwona mfalme anamtizama. Eric mwanangu, umeonekana kuwa mtulivu uliyekosa amani. Nimesikia hata asubuhi ulishindwa kula. Hebu njoo karibu ongee na baba kitu ambacho kinakutatiza, alisema mfalme kwa sauti ya upendo kwa mwanae, japo ilikuwa ya juu. Eric akashangaa kidogo, asijue afanye nini, lakini walinzi wakamnong'oneza, unatakiwa kusogea karibu na mfalme. Hapo Eric akasimama na kuelekea karibu na baba yake ambaye ndiye mfalme aliyekaa na malkia. Kisha akakaa kwenye moja ya viti karibu na mfalme. Ongea na mimi mwanangu, hakuna kitu utahitaji nikashindwa kukupatia mwanangu, alisema mfalme. Ewe mfalme, kama ulivyoamrisha niletwe huko, naomba unirudishe nyumbani, maana watu wangu wa karibu, mama na mchumba wangu, watakuwa na wasiwasi juu yangu, alisema Eric huku akiwa anainuka na kutaka kupiga magoti mbele ya mfalme. Hapo mfalme akamdaka juu kwa juu kabla hajafikisha goti chini, huku akicheka kwa nguvu akisaidiwa na malkia. Hapo Eric akashangaa na kuinua uso wake kumtizama malkia, ni baada ya kusikia kile kicheko. Hivyo akaiona sura ya malkia kwa karibu. Ha, mama, kumbe ni wewe. Mbona sasa umekuwa? Alishangaa sana Eric huku akimsogelea mama yake na kumfanya kila mmoja mle ndani atabasamu. Mabagia naye akainuka na kumkumbatia mwanaye kabla hawajashtuliwa na sauti ya mfalme. Wote tokeni nje, nataka kuongea na mwanangu, alisema mfalme kwa sauti ya juu, na wote wakatoka na mle ndani. Akabakia waziri mkuu, Tausi, Eric na mfalme mwenyewe. Haya mwanangu, eleza kinachokutatiza nami nitakutimizia. Sipendi uwe katika hali ya unyonge na kukosa amani, Alisema Mfalme Eugene japo kwa sauti nzito lakini iliyojaa upole. Hapo Eric akatulia kidogo akimtizama mama yake usoni, ambaye alitabasamu na kufanya sura yake izidi kuwa ya msichana mdogo wa miaka 26 au 7, huku anatikisa kichwa kama vile anakubali, yani juu chini, ishara ya kumruhusu aongee. Kisha Eric akamtizama waziri mkuu ambaye hakuongea wala kufanya lolote zaidi ya kutabasamu. Mfalme, mimi ni kama kijakazi wako, ninafuata na kutekeleza amri zako bila kupinga. Nina ombi moja kwako tu ambalo litanifanya niwe na furaha katika maisha yangu yote hapa Mbogolendi, alisema Eric kwa sauti yenye unyenyekevu. Kisha akatulia kidogo kama vile anavuta pumzi. Eric, hapa unapoongea na babako usiwe na wasiwasi, ongea unachohitaji, alisema mfalme kwa sauti ile ile ya upole. Hapo Eric akamtizama tena mama yake, yani Mama Gia, ambaye pia alikuwa anamtizama huku anatabasamu. Mweleze baba yako wote tumefurahi kukutana kasoro wewe tu, Eric, alisema Tausi kwa sauti tulivu pia iliyojaa upendo kwa mwanae. Hapo Eric ni kama alipata nguvu ya kueleza tatizo lake. Ombi langu ni lile lile la jana. Ukweli siwezi kuishi kwa amani nikijua nimemsaliti Irene, msichana aliyejitoa kwa ajili yangu. Nitaachana naye nikijua na yeye ameamua kuniacha mimi na kuwa na mwanaume mwingine, alisema Eric. Kisha akainua uso wake na kumtizama mfalme, akaona wazi jinsi uso wa mfalme ulivyopatwa na mshtuko. Hapo wote wakamtizama mfalme wakisubiri jibu lake. Naye akatulia kwa dakika nzima kama vile anawaza jambo, huku anaendelea kula sambamba na mke wake na waziri mkuu. Kisha wakamwona mfalme anatabasamu. Eric, najua umri wako ni umri ambao hata mimi nilikutana na mama yako. Ni umri ambao vijana wengi hutamani kuwa na wenzao wa kudumu. Ndio umri ambao kijana anaweza kuhisi kuwa amepata mpenzi wa kweli. Lakini usijali, hapa Mbogolendi kuna wasichana wengi wazuri na wenye sifa zote za kuwa mke wa mtoto wa mfalme. Utachagua mmoja kati ya 100. Je, una shida juu ya hilo? Mfalme aliuliza kwa sauti ambayo ilionyesha kuwa na uhakika wa kulimaliza lile swala la Eric. Mfalme, hakika sitoweza kuona mwanamke kama Irene. Kwangu ana maana kubwa sana. Ndiyo msichana mzuri kwangu kuliko wasichana wote niliopata kuwaona. Pia msichana pekee ambaye amenifanya kuwa mwenye thamani kubwa sana, japo nilikuwa katika maisha ya chini, alisema Eric akiamini kuwa babake atashawishika. Okay mwanangu, nimekubaliana na wewe, lakini lazima awe bikra. Nitaagiza watu wamlete na atapimwa kulithibitisha hilo na kuwa na sifa kuwa mke wako, alisema mfalme na kumfanya Eric ashangae. Lakini jana nilikwambia kuwa mimi ndiye niliyechukua usichana wake, alisema Eric kwa sauti ya lawama. Kijana, oh Eugene, msikilize mtoto. Kumbuka huyo ni mwanamke wake wa kwanza. Unadhani ataishi vipi bila yeye? Kumbuka sisi ilikuwaje, alisema Malkia Tausi. Lakini ndiyo kwanza, mfalme akacheka kidogo. Mtazoea maisha ya kifalme. Kwa nini mkumbuke kuhusu mlikotoka na wakati nyie maisha yenu yamehamia kwenye ngazi kubwa sana ya kifalme? Tena kumbuka, utachagua mwenyewe, sio kwamba mtu yeyote atakuchagulia, alisema mfalme, kisha akaendelea kula. Mfalme, nina ombi moja la mwisho, kama hilo umelikataa, nalo ni kwamba naomba unirudishe Songea, maana sina uwezo wa kurudisha usichana wa Irene, alisema Eric, kisha akainuka toka kwenye kiti na kutoka nje ya ukumbi wa chakula, huku mfalme, malkia na waziri mkuu wakimsindikiza kwa macho yaliyojaa mshangao ambao ulimalizwa kwa kicheko cha mfalme. Kijana katika mapenzi mazito, lakini utazoea tu, alisema mfalme ambaye alionekana kumchukulia Eric kama mtoto mdogo ambaye hawezi kujua maana ya mapenzi au mpenzi wa kweli ambaye anafaa kuwa mke. Ni kweli Eugene, tena anamaanisha anachokisema. Anaona bora arudi Songea kwa ajili ya mpenzi wake, alisema Tausi aliyevishwa kofia nzuri ya dhahabu, yani ile crown ya malkia ambayo huvishwa wake za wafalme. Lakini kwa ninavyomfahamu Eric, itachukua muda mrefu Kumsahau Irene, na mbaya zaidi safari yake ya Songea inanihusu, sababu Eric hawezi kuishi mbali na mama yake. Akienda na mimi naenda, alisema Tausi kwa sauti kavu ambayo haikuonyesha dalili ya utani. Mfalme akamtazama waziri kwa macho ya mshangao. Wakatazamana kwa sekunde kadhaa kabla mfalme hajamtazama tena Tausi. Hivi yupoje huyo Irene? Mfalme aliuliza na Tausi akatabasamu. Utamjua ukimwona, ndipo utakapoelewa kwa nini mwanao anapata kichaa, alijibu Tausi akiendelea kula, huku mfalme akitulia tena kwa sekunde kadhaa na kumtizama waziri. Wasiliana na wapelelezi, nataka kumfahamu Irene na asili yake, alisema mfalme, na waziri akajibu kama ulivyoamuru mfalme, huku akiinamisha kichwa, huku mfalme akionekana kukumbuka jambo. Oh, nimesahau bagia. Hapo wote wakacheka kidogo. Basi turudi Songea ambako tunaanzia Seed Farm nyumbani kwa Dr. Simoni. Irene alikuwa ndani ya chumba chake akiwa bado amejilaza kitandani pasipo hata chembe ya lepe la usingizi, akiwaza juu ya mpenzi wake Eric kwamba atakuwa wapi na kwa nini akamatwe wakati ni wazi kabisa hakuiba ile bangili. Na kilichozidi kumuumiza ni kitendo cha mama yake kuto kumkubali kijana huyo kuwa anafaa kuwa mpenzi wake. Wakati Irene anawaza na kuwazua, mara akasikia mlango wa chumbani kwake ukigongwa. Irene, habari njema kidogo, ilisikika sauti ya Dr. Simoni. Hapo Irene akainuka haraka na kuwahi mlangoni, akifungua mlango na kukutana na babake uso kwa uso na mwenye tabasamu. Naye akajikuta na tabasamu. Baba, kunani? Umeshajua Eric yupo wapi? Irene aliuliza kwa sauti iliyojaa shauku, lakini badala ya kujibu akamwona babake anatoa simu na kuweka sehemu ya ujumbe. Ona mwanangu, alisema Dr. Simoni huku akimkabidhi mwanae simu, ambaye alisoma ujumbe kimya kimya, kisha akaonekana kutabasamu. Anasema yupo sehemu salama, Irene aliongea kwa kunong'ona kama vile ameshikwa na bumbuazi, kisha akamtizama babake. Baba, niazime fedha kisha uza gari langu ili urudishe fedha yako. Mimi nakwenda Mbogolendi, alisema Irene huku akigeuka na kuingia chumbani kwake na kufungua kabati la nguo, kisha akaanza kutoa nguo na kuanza kuzirushia kwenye begi haraka haraka. Irene, punguza haraka, mbona sijamaliza kuongea, alisema Dr. Simoni. Baba, sina muda wa kupoteza, ukichukulia inabidi nisafiri kwa basi, maana ndege zimejaa, alisema Irene akiendelea kuweka nguo kwenye begi na kutafuta pasipoti yake. Kisha ile bangili moja iliyobakia ni kati ya zile mbili alizopewa na Eric, lakini akashtuliwa na kicheko cha baba yake ambaye alicheka kicheko kirefu kiasi cha Irene kuacha kujiandaa na kumtizama yeye. Nini kinakuchekesha baba? Irene aliuliza kwa mshangao. Unadhani baba anaweza kumwacha mwanae aende mbali peke yake, hasa kwa jambo muhimu kama hili ambalo linahitaji msaada wake? Dr. Simoni aliuliza baada ya kumaliza kucheka. Hapa Irene akaachia tabasamu pana la mshangao. Kwa hiyo baba, tunakwenda wote? Irene aliuliza kwa sauti ya kutokuamini. Na hapo Dr. Simoni akamsimulia mwanae jinsi alivyokutana na Bwana Kidenya na kupanga safari ya pamoja. Hivyo jiandae, jiandae vizuri, tunaondoka saa 8, alisema Dr. Simoni, kisha na yeye akaelekea chumbani kwake kujiandaa. Baada ya kutoka pale alipokutana na mume wake akiwa anapanga safari na wakina Kidenya, mama Irene alikwenda moja kwa moja hospitali ambako alimkuta Mage ameshaamka. Maana ile kuingia tu akadakwa juu juu. Samahani dada, hebu njoo uone vituko vya Mage. Anadai anataka kurudi nyumbani, alisema mmoja kati ya manesi waliokuwa wanamhudumia Mage. Mama Irene akaenda kule kwenye wadi ya VIP alikolazwa Mage, na ile kuingia tu Mage akamdaka juu kwa juu. Shangazi, nikwambie mwenzio Eric hamfai Irene, sio mwanaume mzuri, kwanza ni malaya, hata mimi alinitongoza. Bora mwambie Irene achane na Eric. Halafu Irene ni mzuri, wanaume wengi wanamtamani, bora amwache Eric, alisema Mage mfululizo. Hapo mama Irene aliyekuwa na mawazo yake kichwani Akamtizama Mage kwa macho ya hasira huku akitafakari jambo. Shangazi, mimi nimeshapona. Naomba niende nyumbani au niitie Eric niongee naye. Nimwambie nimemkubalia. Alisema Mage kama vile alikuwa amechanganyikiwa. Mama Irene akamtazama nesi. Mchome sindano apumzike kidogo, alisema Mama Irene, kisha akatoka nje ya ile wadi huku anajisemea, ningekuwa na uwezo huyu kijana ningemgeuza kuku halafu nimrushie kwenye banda la mbwa wamtafune tafune tu, aliwaza Mama Irene huku anaelekea kwenye ofisi ya dokta msaidizi wa Dr. Simoni. Dokta, endelea kuhudumia wagonjwa. Simoni sidhani kama atakuja tena, alisema Mama Irene, kisha akatoka na kuelekea kwenye gari. Kisha akaelekea kwenye hoteli moja maarufu sana mjini Songea, Nyumbani Peace Lodge, ambako alichagua meza moja nzuri na kuagiza waini, akianza kuifakamia. Yaani sijui familia yangu imepatwa na nini. Nilikuwa siamini kama kuna uchawi, lakini safari hii ndo nimejionea. Yaani Mama Bagia amevuruga kabisa familia yangu, alisema Mama Irene akiendelea kunywa pombe. Mama Irene alikaa kwa muda wa lisali moja, pombe ikaanza kumchukua. Akanunua za kwenda kunywa nyumbani, akiwa na lengo kwa akilewa tu amtukane tena Mama Bagia kwa kile alichokidai ni ushirikina wa Tausi kwa familia yake. Kisha akaingia kwenye gari na kuelekea nyumbani kwake Seed Farm, akiamini kuwa lazima atakuta mume wake na mwanaye wameshaondoka. Upande wa pili, Hassan Jumanne akiwa na wenzake, yani wale wapelelezi watatu toka Mbogolendi, walifanikiwa kuwapakiza kwenye ndege wazazi wa Tausi kama walivyoagizwa na mfalme. Kisha wakaanza utaratibu wa kuwaondoa wale akina shangazi nyumbani kwa Tausi kwa ajili ya kupisha ujenzi wa nyumba ambayo wazazi wa Malkia wataishi. Hivyo wakaanza kutafuta kampuni nzuri ya uwezo wa kujenga nyumba nzuri kwa haraka ili ipatiwe kazi ya kujenga nyumba moja kubwa sana eneo lile la Mama Bagia. Wakati huo nyumbani kwa Mama Bagia, Patricia na mamake walikuwa katika mjadala mkali, yaani bora hata tungekuwa tumeshamwekea sumu afe tu. Unadhani tutaziweka wapi sura zetu? Alisema Patricia. Au tuwae nyumbani tukamshawishi kaka akatae Tausi kwenda kuolewa huko mbali. Shangazi aliuliza, kwani wewe ungekubali? Patricia aliuliza, na hapo wakatulia kila mmoja akiwaza la kwake. Hapa ni kuwa wapole, tukijifanya wajanja tutakosa kufaidi mali za huko kwa mfalme, alishauri Patricia. Hivi unadhani mali sizitaki? Lakini kinachoniuma kwa nini awe Tausi na sio wewe? Alisema shangazi kwa sauti iliyojaa uchungu mkubwa sana. Lisali moja na nusu lilikuwa limeshapita toka Dr. Simoni na mwanaye Irene wapitiwe na pale nyumbani na bwana Kidenya na mke wake na kuanza safari kuelekea ubalozi kugonga pasipoti, kisha kuanza safari ya kuelekea Mbogolendi. Safari ya kilomita 300 wakitumia gari aina ya Nissan, wakimwacha dada wa kazi akiwa pale nyumbani peke yake, huku akimlaumu Mage kwa kusababisha mambo yote haya. Maana asingeiba bangili, Eric asingekamatwa, aliwaza dada wa kazi akiwa amejilaza kwenye kochi. Mara akakumbuka kuwa alikuwa na pochi ya Mage, akainuka na kuingia chumbani kwake kwenda kuichukua ile pochi kwa lengo la kwenda kuangalia mle ndani kuna nini. Dada wa kazi aliingia chumbani kwake na kuchukua pochi ya Mage, kisha akaifungua. Mle ndani akakutana na simu yake ambayo ilikuwa imezimwa toka jana mara tu baada ya Irene kumaliza kuongea na wale wapelelezi. Pia dada wa kazi aliona noti kadhaa za 10,000 10,000. Zote hizi za kuuza vitu vya wizi. Lione kwanza, ndio maana limegongwa na gari, aliwaza dada wa kazi, huku akaendelea kutazama vizuri ndani ya pochi ile. Akaona kuna kama noti fulani, lakini haikufanana na noti yote ya Tanzania. Akavutiwa na kuitizama zaidi ile noti. Hebu lione kwanza, lina hela za kizamani, sijui za kuganga kwa kupatia wanaume, alijisemea dada wa kazi, huku akichukua ile noti toka kwenye ile pochi na kuitizama. Cha kwanza kabisa dada wa kazi alikutana na picha ya sura ya mtu aliyevalia kofia mfano wa mtoto wa mfalme na kumfanya shangae kidogo na kuanza kusoma maandishi kwenye ile noti, maana hakudhania kuwa itakuwa ni fedha kutokana na sura ya mtu aliyemuona kwenye ile fedha.
Lakini kwa elimu yake ya darasa la 7 akafanikiwa kusoma na kuelewa kuwa ile ilikuwa ni fedha ya nchi ya Mbogolendi. Sasa mbona wamemweka huyu? Yeye anawahusu nini? Au alipenda picha yake? Aliwaza dada wa kazi huku anaitizama kwa umakini picha ile iliyofanana sana na sura ya Eric, mtoto wa Mabagia. Wakati dada wa kazi anaendelea kuishangaa ile noti, akasikia mungurumo wa gari linaingia. Kwa kuwa alijua kuwa Dr. Simon na Irene wameshasafiri, basi alijua kuwa hilo gari litakuwa la mama Irene. Hivyo akarudisha ile noti kwenye pochi na kuifunga haraka, kisha akatoka chumbani akikutana na mama Irene alikuwa amebeba chupa mbili za waini akiingia pale sebuleni. Mama, shikamoo, alisalimia dada wa kazi, lakini mama Irene hakuwa na mpango wa salamu. Wako wapi hawa watu? Au ndo wameshaondoka? Mama Irene aliuliza akionyesha kuwa ana hasira iliyochanganyika na ulevi. Wameshaondoka, walikuja kuchukuliwa na gari, alijibu binti wa kazi huku akimpokea Mama Irene zile chupa za waini. Acha, nenda kaniletee glasi, alisema Mama Irene, kisha akaenda kuziweka zile chupa mwenyewe. Sasa wao wanajifanya wajanja, mimi ni mjanja zaidi yao. Na wewe utachagua kama utawafuata watakapohamia kwa Mabagia au utabakia na mimi hapa, alisema Mama Irene huku anaelekea chumbani kwake, akimwacha binti wa kazi anashangaa akiona wazi jinsi ugomvi ulivyokuwa mkubwa. Kule chumbani Mama Irene alichukua dakika 15 mpaka kutoka akiwa amejifunga vitenge viwili, akiwa ameshaoga kabisa, kisha akaendelea kunywa pombe huku maneno yakimtoka kila mara yakionyesha hasira aliyokuwa nayo juu ya mume wake na kina Mabagia na mwanae Eric. Na akiniomba msamaha sikubali, atajuta kuto kunisikiliza. Ni baadhi ya maneno aliyoongea Mama Irene huku akiendelea kunywa pombe. Naam, ndege zilikuwa zinatua mara kwa mara katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mbogolendi na kushusha wageni toka nchi mbalimbali, huku wale walioshuka kwenye viwanja vya nchi jirani kama Msumbiji na Tanzania wakionekana kuingia kwa magari. Ni wale walioanza safari mapema, lakini bado misafara mikubwa ya magari ilionekana njiani ikitimua vumbi kuelekea Mbogolendi. Kila baada ya kilomita kama 5 au 10 ungeona magari kama sio matatu au manne yakiwa yameongozana, yakiwa ni magari makubwa ya abiria au madogo ya watu binafsi. Pia yapo yaliyokodiwa na kampuni za ndege au watu binafsi waliojikusanya kwa pamoja. Magari yaliyoongozana kwenye misitu minene ya mbuga za Selous, milima pacha ile Kilimasela na Msalanyoka, mabonde makubwa yanayokwenda kuungana na mto Ruvuma, huku njiani abiria wasafiri wakishuhudia wanyama na viumbe mbalimbali vya porini ambavyo wengi wao kama Irene hawakuwahi kuviona kwa macho, kama vile simba, tembo, nyati na wanyama wengine wengi tu kama pundamilia, twiga na wengine kama hao. Maana katika safari hii ndio Irene alijua kwa nini mtu huwa anakasirika akiambiwa meno kama ngiri, na alipomwona alicheka sana, kitendo kilichowafurahisha hata wenzie aliokuwa nao kwenye gari. Maana toka safari inaanza mpaka wakazikata kilomita 100 ndani ya msitu wakitumia masaa 3 kutokana na barabara yenyewe. Irene alikuwa ametulia kimya akiwaza juu ya mpenzi wake atakuwaje huko aliko. Eric, uliniahidi utanileta Mbogolendi, na kweli nimekuja kwa ajili yako, lakini sikutaka iwe hivi. Nitaka tuje tufurahi, aliwaza Irene akionekana wazi kwa mnyonge, pamoja na Bwana Kidenya aliyekuwa anaendesha gari akipokezana na Dr. Simon aliyokaa mbele, akimpa moyo wa Irene kwa maneno mazuri ya matumaini, akisaidiana na mke wake aliyekaa siti za katikati na Irene. Lakini bado Irene alionekana kujawa na wazo juu ya mpenzi wake huyo. Yaani naamini kabisa hata wenyewe huko waliko wameshagundua kuwa wanamsingizia kijana wa watu. Yaani hata kwa macho tu anaonekana kuwa sio mwizi, alisema mke wa Bwana Kidenya, ambaye lengo la kuja huko ni kwenda kushuhudia shughuli hizi za kumtangaza mwenye kijana ambazo hakuwahi kuzishuhudia, maana hazikuwahi kutokea kwa muda mrefu sana. Halafu na wasiwasi gani wakati wezi wameshawakamata, alisema Bwana Kidenya, huku safari ikiendelea wakifaidi fahari ya macho kwa kuona vivutio mbalimbali vya utalii.
vilivyomo ndani ya misitu ile ya kusini mwa Tanzania. Na wakati wanakatiza kusini mwa kitongoji kikubwa sana na maarufu cha kilimo cha mpunga kwenye bonde la Lusewa, ndipo walipoona ngiri, na kwa muonekano wa mnyama huyu wa kwanza kucheka alikuwa Irene. Kwanza kabisa walikuwa wamechafuka tope, ungesema ni kipande cha ardhi, ungesema ni kipande cha ardhi kinachotembea. Pili, zile sijui ni pembe au meno, jinsi ilivyotokea pembeni ya mdomo ndio kilichomfanya Irene acheke kwa nguvu sana, kiasi cha baki kuhofia pengine angejikojolea kama ilivyokuwa kawaida yake. Lakini licha ya kucheka kwa muda mrefu na kusaidiwa na wenzake, yaani Mama Kidenya na Bwana Kidenya, haikutokea kitu. Ndio maana mke wangu amekasirika sana. Kumbe tayari yule kijana ameshaharibu habari, aliwaza Dr. Simoni mara baada ya kuona Irene ameondokewa na ile shida ya kujikojolea, anashikwa na cheko la hali ya juu. Jamani, mnajua kuwa hapa hakuna network? Mke wa Kidenya aliuliza akitizama simu yake. Hapo kila mmoja akaanza kutizama simu yake na kugundua kuwa simu zao zilikuwa nje ya mtandao na ishatimia saa 11 za jioni. Safari haikuwa hata imefikia nusu yake. Mida hii ndio mida ambayo taarifa kutoka makao makuu ya usalama wa taifa la Mbogolendi iliwafikia wapelelezi toka huko nchini kwao, zikiwataka kumtafuta msichana anaitwa Dr. Irene Simoni ambaye anapatikana kwenye hospitali iliyopo NPF hapo Songea, yani hapo Songea mjini. Ujumbe ukisisitiza kuwa wasiambiwe chochote juu ya Eric, maana swala la familia ya mfalme bado lilikuwa ni siri ya juu sana, zaidi ya kuwaeleza kuwa wanapewa mwaliko wa kushiriki maadhimisho ya kumtangaza mtoto wa mfalme wa Bogolendi, na kwamba gharama zote za usafiri wa watu watatu, yani Dr. Irene na familia yake na fedha za matumizi watapewa na serikali ya Mbogolendi. Wale wapelelezi wakalifikisha lile swala kwa Bwana Hassan Jumanne, ambaye ni kama alipatwa na wazimu kwa kuweza kupewa nafasi ya kufikisha ujumbe kwa watu ambao anajua fika kuwa siku chache zijazo wanakwenda kuwa watu wakubwa na maarufu sana. Hapo hapo akapiga simu kwa Dr. Simoni, lakini bahati mbaya iliyojitokeza ni kwamba simu ilikuwa haipatikani. Jitahidi apatikane leo, maana kesho wanatakiwa kusafiri na ndege ya saa 4, alisisitiza mkuu wa wale wapelelezi. Haina shida, nadhani mniache mimi nikashughulikia swala hilo wakati nyie mnapumzika, alishauri Bwana Hasani na kukubaliana, huku akimkabidhi tiketi 3 za ndege na fedha za Mbogolendi zenye thamani ya milioni 3 kwa fedha ya Tanzania ambazo zilitajwa kuwa ni kwa ajili ya safari. Bwana Hasani alitoka na kuelekea hospitali kwa Dr. Simoni ambako alitumia dakika 20 kufika na kuulizia, lakini akaambiwa kuwa madokta na mke wake na binti yao Irene hawakutulia kabisa pale hospitali kwa siku ile. Na hata Bwana Hasani alipoomba namba ya Irene na kuipiga iliita bila kupokelewa, na alipopewa namba ya Irene nayo haikupatikana. Hivyo akaamua kuondoka zake akiwa na malengo mawili. Moja ni kwenda shuleni kwa mke wake akampitie, waende nyumbani kuoga na kupumzika kidogo. Pili, akamjulishe mke wake juu ya habari ya yule kijana waliyemfananisha na mfalme Eugene kipindi kile wanasoma naye, kuwa ndiye mtoto wa mfalme na hivi sasa tayari yupo Mbogolendi. Baada ya hapo aende nyumbani kwa Dr. Simoni kumpa habari njema na kutengeneza mahusiano zaidi, maana aliamini kuwa muda mfupi ujao familia hii itakuwa ni ya hadhi ya juu na huwezi kupata nafasi ya kuonana nayo kama hivi. Wakati Irene akiwa njiani, huku Eric alikuwa anazidi kukosa amani, akijua kabisa anaelekea kumkosa mpenzi wake huyu ambaye kama angempata kwa hivi sasa angekuwa na uhakika wa kumfanya Irene ampende mara mbili zaidi ya mwanzo. Maana ukiashiria Irene angekuwa ametimiza ndoto yake ya utotoni ya kuolewa na mtoto wa mfalme, ndoto iliyomfanya jitunze, naye Eric ndiye aliyemuingiza katika utu uzima na ulimwengu wa mapenzi. Pia angekuwa amepata uwezo wa kuishi na msichana huyu kama mke na mume, sababu uwezo ungekuwepo tena katika maisha yaliyojaa raha na starehe za kila aina bila kuulizwa na mtu yeyote. Hata Irene asingeleta maneno yake. Lakini Eric aliona wazi dalili za kumkosa Irene, maana mara ya mwisho wanaachana pale hospitali kwa kina Irene, aliondoka na kufukuzwa na Irene huku akishutumiwa kuwa ni mwizi. Hivyo Eric aliona kuna umuhimu wa yeye kukutana na Irene na kumweleza kuwa hakuwa mwizi. Sasa ataanzaje wakati mfalme ndo baba yake amemwambia kuwa anatakiwa kubakia hapa nchini na kuoa mwanamke mwingine. Ukweli Eric hakujali kuhusu utoto wa mfalme wala ufalme wenyewe, maana hakuona furaha ya kuwa hivyo bila mwanamke ambaye wamekuwa akiota ndoto za kuishi pamoja, huku wakiitana mfalme na malkia, mwanamke ambaye alimpenda bila kujali kuwa yeye ni nani na ana kipato gani. Muda wote Eric alijifungia chumbani akilala kutwa nzima bila kutoka nje kutizama mandhari ya nchi ile wala eneo la makazi ya mfalme ambapo ndio nyumbani kwao. Yeye aliwaza kurudi nyumbani kwa mama yake Songea, akamwona Irene bila kujiuliza mama Irene atasemaje, maana ilionyesha dalili za kutokumtaka kijana huyu kuwa na mwanae. Hali hiyo ya Eric iliwapa wakati mgumu vijakazi wake na walinzi ambao mara kwa mara walipeleka ripoti kwa mfalme na kumweleza juu ya hali ya kijana wake. Saa 2 usiku nyumbani kwa Dr. Simoni, sauti ya muziki ilikuwa inasikika kwa fujo kubwa, ndiyo iliyosababisha hata mama huyu asisikie simu yake ikiita. Mama Irene alionekana akiwa amelewa kweli kweli, lakini bado alikuwa ametulia kwenye kochi anaendelea kunywa pombe, na ndiyo muda ambao alisikia mungurumo wa gari nje ya nyumba. Akajua ni mume wake na mwanawe amerudi. Akabetoa midomo ya kuwabeza. Nyie mnacheza na mimi? Nani alikwambia mama huwa anakosea? Mmefika wapi sasa? Alisema Mama Irene ambaye aliamini muda ule hakuna gari jingine lingeingia pale nyumbani kwake zaidi ya gari ambalo lingemleta mume wake na mwanaye. Lakini akashangaa kuona dada wa kazi ndiye anatoka mbio kwenda kufungua mlango, ikionyesha kuwa ni wageni ambao wamekuja hapo nyumbani, maana kama ingekuwa mume wake angefungua mlango yeye mwenyewe. Hapo kwa macho ya kilevi Mama Irene akakodoa mwenyewe kwenye mlango huku akijiweka sawa. Si unajua tena pombe na vitenge. Hodi mpaka ndani wenyeji. Ilisikika sauti ya kiume ikionyesha wageni wanavua viatu kama ilivyo tamaduni ya Kiafrika. Karibu, aliitika Mama Irene huku anachukua remote na kupunguza sauti ya redio. Asante jamani, mmetulia wenyewe uzunguni kwenu. Safari hii ilikuwa ni sauti ya kike ikiambatana na kuonekana kwa watu wawili wakiingia ndani. Kwa muonekano ni watu wenye heshima zao, yaani ni wafanyakazi wa serikalini, huku akiwa na bahasha ya kaki yenye picha fulani kama alama ya nchi ya jirani ya Mbogolende. Uzunguni wapi mngejua shida tunazozipata huku mtaani, alisema Mama Irene akilalamika kilevilevi, japo alikuwa anajitahidi kuizuia isionekane wazi kuwa amelewa sana. Baada ya kukaribishwa na kukaa kwenye makochi, wakasalimiana vizuri kabisa, kisha maongezi yakaanza. Samahani shemeji, kwanza na kuona peke yako, yupo wapi Dr. Simoni? Bwana Hassan aliuliza, ambaye aliona itakuwa vyema akimkabidhi ule mzigo Dr. Simoni na mwanaye Irene. Ndio uliyemfuata au mnaweza kuongea na mimi mkasema shida yenu? Aliuliza Mama Irene kwa namna fulani ambayo ilionyesha wazi kuwa ameshaanza kuchukia kwa kuuliziwa jina la mume wake. Okay, vipi kuhusu ile binti yake Dr. Irene? Naye hayupo? Bwana Hassan akauliza tena, lakini safari hii kwa tahadhari. Hapo wakamwona Mama Irene akiwatazama kwa macho fulani ya ukali. Nadhani hujanielewa baba. Okay, kwa kifupi ni kwamba hao watu wamesafiri hapa na hata hawajaniaga, wameelekea huko Mbogolendi kumtetea mwizi wao. Tena ningekuwa namjua hata mtu mmoja huko, ningewaeleza kuwa wawafunge na hao watetezi wenyewe, alisema Mama Irene kwa sauti iliyojaa hasira na chuki ya wazi kabisa. Hapo Hasani na mke wake wakatazamana kwa mshangao, lakini dada ni kama mke wa Hasani ilitaka kumtoka neno, lakini bwana Hasani aliyekaa naye karibu akambinya kidogo kwa kumkanyaga mguu, naye akajua kuwa hakutaka kuongea yale aliyotaka kuyaongea. Wakati huo dada wa kazi akiwa amesimama kwenye korido la kutokea vyumbani akiwatizama akina Mama Irene na wageni wake. Lakini nini? Usiongee chochote dada. Kama wamekutuma mje mnishawishi niunge mkono ujinga wao, basi naomba muondoke mara moja, alisema Mama Irene kwa sauti ambayo japo ilikuwa kilevi lakini ilikuwa imechanganyika na hasira za wazi kabisa.
Hapo mke wa Hasani akainuka tayari kuondoka huku mume wake akimzuia. Hapana mume wangu, walokwenda wanatosha, hebu tuende nyumbani, alisema mke wa Hasani kwa sauti ya uoga akiwa ameshasimama. Sikia mke wangu, ujumbe huu ni muhimu, lazima afike na huyu mama lazima awepo kati yao. Sinajua tena huyu ndiye mama wa Irene, alisema Hasani kwa sauti ya upole na kufanikiwa kumshawishi mke wake kukaa tena. Na muongee point rafiki zangu, alisema Mama Irene kwa msitizo huku akimtizama Hasani ambaye alitabasamu kidogo. Mama Irene, mimi naitwa Bwana Hasani Jumanne toka ofisi za ubalozi wa Mbogolendi. Hapo alitulia kidogo akiusoma uso wa Mama Irene, labda ungebadilika na kuanza kujawa na furaha kwa kuhisi kinachofuata. Lakini akamwona ametulia anamtizama, ni kama alikuwa anasubiri amalize kuongea, na kama sio pointi basi awatimue ndani kwake. Nimetumwa kuleta ujumbe kuwa ubalozi umewapa mwaliko wa kuhudhuria siku ya maadhimisho ya kumtangaza mtoto wa mfalme na malkia wa nchi hiyo. Hapo Mama Irene akaonekana akiachia tabasamu pana la mshangao, huku dada wa kazi akiendelea kumwangalia bosi wake alivyoanza kutabasamu. Pamoja na mwaliko huo, nimeambiwa ni kukabidhi hii bahasha ambayo ina tiketi 3 za ndege na kiasi cha fedha za Mbogolendi shilingi 300,000 ambazo ni sawa na milioni 3 za Kitanzania, alisema Bwana Hasani huku akimkabidhi Mama Irene ile bahasha, naye akiwa ameachama mdomo kwa mshangao akaipokea na kuifungua akitoa zile tiketi za ndege zilizoonyesha kuwa muda wa safari ni kesho saa 4 kamili ndege ingeondoka Songea. Akiwa bado hajaamini akaingiza tena mkono ndani ya ile bahasha na kuibuka na bunda moja la fedha lenye noti mpya kabisa, akiweka mezani na kutoa bunda la pili akaliweka mezani na kutoa la tatu. Dada wa kazi akiendelea kutizama yale manoti mezani. Unaona sasa, hii ni faida ya kuwasaidia kumkamata mwizi wao, alisema Mama Irene kwa sauti ya juu iliyojaa furaha kubwa. Na hao wajinga watakuta nimeshafika na watajua nani mjanja kati yetu, alisema Mama Irene kwa sauti iliyojaa majigambo, huku akichukua noti moja na kuirusha juu na kuidaka. Sasa huyu mabagia ndo atajua kuwa mwenye bahati habahatishi. Yeye anataka kuniletea gundu hapa, alisema Mama Irene huku anarudisha zile fedha kwenye bahasha pamoja na zile tiketi. Sasa shemeji, labda tungependa kufahamu akina Dr. Simoni wamesafiri kwa usafiri gani? Kama ni ndege au? Hasani aliuliza, na kabla hajamaliza akadakwa juu kwa juu na Mama Irene. Wasafiri kwa ndege? Kwani wana uwezo? Wamezolewa tu hapa na wapumbavu fulani. Yaani nikifika nitakwenda kuomba huyo mwizi wao afungiwe huko huko, alisema Mama Irene kwa sauti ya shangwe, huku Hasani na mke wake wakitizamana kwa maana ya kupata jibu. Jamani, karibuni waini. We dada, hebu leta glasi mbili, alisema Mama Irene ambaye sasa aliweza hata kukumbuka kuwa wageni wanastahili kukaribishwa. Dada, hapana, tumewacha watoto peke yao nyumbani, wacha sisi tuwai, alisema mke wa Hasani na kuanza kuaga kabla ya kuondoka zao, huku Mama Irene akiwasindikiza mpaka mlangoni. Kisha akina Hasani wakaingia kwenye gari na kuondoka zao. Mara baada ya Hasani kutembea mita chache toka pale kwa Dr. Simoni, akatoa simu yake na kuwapigia wapelelezi wa Mbogolendi akiwaeleza kama alivyokuta na kuwa Dr. Simoni na mwanaye Irene ambaye ndiye mlengwa wapo njiani wanaelekea huko Mbogolendi. Naam, ilikuwa ni furaha kubwa kwa Mama Irene ambaye aliamini amepewa ule mwaliko wa kwenda Mbogolendi kwa sababu yeye kufanikisha kukamatwa kwa Eric ambaye alituhumiwa kwa wizi wa vitu vya makumbusho vya nchi hiyo, na bado huyu mama Bagia atabakia hivyo hivyo, alisema Mama Irene huku akiingiza mkono kwenye bahasha na kutoka na zile tiketi kisha kuzitizama kwa furaha. Hakujua kuwa endapo angetizama vizuri zile noti ambazo zilikuwa kwenye bahasha, hakika pombe ingemtoka na pengine kuzimia kabisa. Ukweli ilikuwa ni siku ya furaha kubwa sana kwake Mama Irene ambaye alikunywa sana pombe huku akisikiliza muziki kwa sauti kubwa sana iliyopitiliza mpaka saa 6 za usiku, kiasi cha kuwa kero kwa majirani zake. Safari ilikuwa ngumu sana kwa upande wa kina Dr. Simoni, Bwana Kidenya na mke wake, lakini sio kwa upande wa Irene ambaye muda wote alikuwa anaona wanachelewa kufika, huku akipanga kwa kesho lazima ahakikishe Anafika kwenye balozi wa Tanzania na kuomba msaada wa kujua kuwa Eric yupo kwenye kituo gani cha polisi au gereza gani, ili ajue anaanzaje kumsaidia mpenzi wake kwa kueleza ukweli kwa mpenzi wake sio mwizi, akiwa kabeba na ushahidi mwingine wa bangili kama hiyo ambayo alipewa siku moja kabla ya tukio la uvamizi wa makumbusho ya Mbogolendi. Saa 7 za usiku ndio muda ambao wakina Irene walifika mpakani na kukuta magari zaidi ya 100 yakiwa yamesimama pembeni ya barabara kwa mtindo wa foleni, wakilikaribia daraja kubwa la kuvukia kwenye nchi ya Mbogolendi. Ndipo waliposikia kuwa ikifika saa 12 hakuna gari kuingia wala kutoka kwenye nchi nyingine. Ni kweli huo ni utaratibu wa nchi nyingi sana, ni sheria ya kimataifa hasa kwa usafiri wa magari. Kwa hiyo kila mtu analazimika kulala kwenye siti yake, alisema Bwana Kidenya huku anashuka kutoka kwenye gari na kwenda nje ambako palionekana watu wengi sana wakinunua vitu mbalimbali, maana japo hapakuwa na nyumba za kuishi watu kwa upande wa Tanzania, lakini palikuwa na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao walikuwa wanakesha wakiuza vitu kama vyakula vikavu, yani biskuti, mikate na vya kupikwa, yani mantilie. Nao walikuwa eneo lile, akifuatiwa na wenzake, wengi wao kutoka kwenye vijiji vya Mkongotema, Lusewa na Mandepwende. Ni kweli bwana, hebu tunyoshe miguu kidogo, maana masaa 10 yote tumekaa tu kwenye gari, alisema Dr. Simoni, huku na yeye alikuwa anaendesha gari akishuka na kutizama mbele. Pengine angeona gari la mbele kabisa, yani la kwanza, lakini hakuweza kuona mwisho wa magari yale. Akatizama kushoto na kulia, akaona watu wengi wakiwa wamekaa wakiongea kwa makundi, huku wengine wakivuta sigara na wengine wakinywa vinywaji walivyojibebea vikiwepo soda na pombe, maana huku walikuwa wanakwenda kwenye furaha tofauti na wao waliokuwa wanakwenda kwenye kutatua matatizo ya kijana Eric. Halafu unasikia eti Irene kamfumania Eric, sijui utamfanyaje, alisema Dr. Simoni akimueleza Bwana Kidenya, kisha watu wakacheka huku wanatizama mlango wa gari uliokuwa unafunguliwa na Irene akashuka akifuatiwa na mke wa Kidenya. Nyie wanaume, nini ambacho mnateta hapo? Mke wa Kidenya aliuliza na kujibiwa kwa vicheko vingine toka kwa wazee hao. Ukweli eneo hili lilikuwa na baridi kali sana. Nadhani ni sababu ya kuwa karibu na mto mkubwa wa Ruvuma. Irene, hebu nisindikize nikapunguze maji, alisema mke wa Kidenya baada ya kuona kukuwa na jibu toka kwa wazee wale wawili. Kaka, mapenzi ni kitu kingine bwana. Unaweza kukuta na hangaika usiku na mchana, lakini mwisho wake unajilaumu, aliongea Bwana Simoni. Unajua Bwana Simoni, kwa jinsi nilivyomwona yule kijana, labda mwanao ndo awe mkorofi, alisema Kidenya. Alafu Bwana Kidenya, mimi namsaidia huyu kijana kwa sababu ni mtu wangu wa karibu na ameshawahi kufanya jambo ambalo hakika kimoyomoyo nilipanga kumsaidia kuweka sawa maisha yake, na niliamini kuwa hawezi kuwa na tabia ya udokozi, alisema Dr. Simoni na kumsimulia jinsi alivyoishi na Eric siku zote akisaidia kazi ngumu za pale nyumbani ambazo kama angeita kijana mwingine lazima angedai malipo, lakini kijana huyu hakuwahi kudai malipo, na zaidi aliwahi kuniokotea fedha ambazo sidhani kama mimi ningeziokota ningerudisha kwa mwenyewe, alisimulia Dr. Simoni na kumfanya Kidenya avutiwe na ile story. Hapo mawili kaka, kama sio kufa maskini basi huyu kijana ana nyota ya mafanikio kwa njia halali, alisema Kidenya kwa mshangao. Lakini hizi bangili za dhahabu za Mbogolendi amezitoa wapi? Dr. Simoni aliuliza kwa sauti ya chini, maana tayari akina Irene walikuwa wanarudi toka kwenye kuchimba dawa. Hilo nalo swali zito. Hebu nikuulize swali. Hivi ushawahi kukutana na wazazi wa huyu kijana? Kidenya aliuliza huku wakitizama upande wa magari yalikotizama, maana gari kama la 4 toka walipokuwepo walionekana watu kama 10 hivi wakiuliza maswali kwa watu waliokuwa wamekaa kwenye magari na wale waliokuwa wamekaa pembeni, huku wakija upande wao. Huyu kijana nadhani hata baba yake hakuwahi kumuona na mama yake hakuwahi kumueleza baba yake ni mtu wa wapi, ila mama yake ni jirani yetu, alisema Dr. Simoni kwa sauti ya chini zaidi, maana tayari akina Irene walishawakaribia kabisa. Nyie endeleeni na majungu yenu, mwendo ni huu Wa kulala kwenye magari, alisema mke wa Kidenya akiwatania kina Dr. Simoni na mume wake. Kwa nini? Yaani mtu na fedha zangu nilale kwenye gari? Ina maana nitakuwa nimeishiwa fedha au? Alitania Kidenya. Wewe endelea kuleta utani wako. Kwa taarifa yako, kuna mtu hapo alikuwa anaweka oda ya hoteli. Ameambiwa tayari vyumba vya hoteli zote vimeshachukuliwa. Hata utoe milioni hupati chumba, alisema mama Kidenya kwa msisitizo. Hata nilale nje mradi nimpate Eric. Ni kama Irene alijikuta ameongea lile neno na kuwafanya wenzake watizamane kwa mshangao. Na wakati huo wakawaona wale watu waliovalia suti, baadhi yao wakiwa wameshawafikia. Habari zenu wasafiri, na poleni kwa uchovu wa safari, alisalimia mmoja kati ya watatu waliosogelea. Safi tu, poleni na nyie kwa kazi, alijibu bwana Kidenya. Ni moja ya majukumu yetu, alisema yule jamaa ambaye sauti yake aliongea taratibu na kwa upole. Kabla hajaendelea kuongea, kuna Dr. Irene Simoni kati yenu? Aliuliza yule jamaa huku kwa akimkazia macho Irene. Hapo Dr. Simoni akamtizama Kidenya, huku mke wa Kidenya akiwatizama kwa zamu Kidenya na Dr. Simoni, ambao kwa pamoja wote watatu wakamtizama Irene ambaye hakusubiri swali lile kwa mara ya pili. Ni mimi Dr. Irene Simoni, alijibu Irene huku akipiga hatua moja kusogea kwa babake. Pasipoti au kitambulisho tafadhali, alisema yule mmoja wa wale jamaa ambao tunaweza kuwatambua kama wapelelezi wa nchi ya Mbogolendi kutokana na uvaaji wao wa suti nyeusi, kwa sauti ile ile iliyojaa upole, huku akimtizama Irene ambaye aliingiza mkono kwenye mfuko wa suruali yake ya jinsi iliyomkaa kweli kweli. Na kama unalifahamu umbo la Irene, nadhani unapata picha ya kile ambacho wapelelezi na watu wengine walichokuwa wanakiona. Irene akaibuka na pasipoti yake na kitambulisho cha utaifa na kumkabidhi yule mpelelezi ambaye alivikagua vitu vile akisaidiwa na tochi ya simu yake. Kisha akawatizama wenzake na kuwaonyesha ishara ya kukubaliana na ukweli wa kuwa yule ndiye Irene Simoni. Kisha akampa mwingine vile vitu na kuvitizama na kumpa mwingine watatu, naye akatizama na kumrudishia yule wa kwanza ambaye alivichukua na kuvishikilia. Kisha akamtizama Irene. Dr. Irene, ni yupi baba yako Dr. Simoni kati ya hawa? Yule jamaa aliuliza. Safari hii alijibu bwana Kidenya, ni huyu hapa Dr. Simoni, lakini ni vyema mngetuambia nyinyi na kina nani na mna shida gani? Aliuliza bwana Kidenya. Hapo yule jamaa akainamisha kichwa na kuongea kwa sauti tulivu, hatupaswi kuongea lolote, mnahitaji kupumzika, ila kesho mfahamu kila linalowahusu, alisema yule jamaa. Naye kama alivyofanya kwa Irene akachukua vitambulisho na pasipoti wakavikagua kwa umakini, huku wengine wakisogea na kunong'onezana jambo na wenzao, kisha wakazidi kuitana kwa kuwashangaza akina Dr. Simoni. Halafu wakaitana pembeni wakiwa na vitambulisho vya akina Dr. Simoni na Irene, ambao walibakia wakiwashangaa wasijue kinachoendelea, huku wakiishi kwa hisia, pengine wamegundulika kuwa wanakwenda kufanya mpango wa kumtoa Eric au Eric aliwataja kuwa ndio wanaoweza kumtolea ushahidi. Lakini wamejuaje kama tunakuja huko kwa gari? Bwana Kidenya aliuliza huku akiwatizama wale jamaa ambao kwa sasa wote, yani 10, walikuwa wameshajikusanya sehemu moja, ambao walikuwa wanajadili jambo huku wakionyesha vile vitambulisho na pasipoti. Mwisho wakaona mmoja wao akipiga simu sehemu, huku wawili wakija na kuchukua pasipoti za Kidenya na mke wake. Japo mke wa Kidenya alitaka kuanza kumgomea, lakini bwana Kidenya akamtuliza akimueleza kuwa asiwe na wasiwasi, kwani hata ongea yao wanaonesha hawana matatizo na sisi, alisema Kidenya. Wakina Irene wakiwa wanashangaa mahali pale, mara akaona magari yanavuka mpaka na kuja kule walikokuwepo wao. Hapo mmoja wale jamaa 10 waliovalia suti akawasogelea na kumtizama Irene, kisha akainamisha kichwa chini kwa heshima, kitu ambacho kilianza kuwashangaza akina Dr. Simoni, Irene, Kidenya na mke wake. Samahani, tutaongozana pamoja kuingia nchini ili mkapumzike. Siwezi kujibu maswali toka kwenu, kwani sijapewa mamlaka hayo, alisema yule jamaa ambaye alionekana kuwa ndiye kiongozi wao, sababu hata simu alipiga yeye. Hapo akina Irene wakatizamana kwa mshangao, wakishindwa kuelewa ni kwa nini yale yanatokea. Yale magari yalionekana kwa mbali.
Sasa yalisogea na idadi yake kutimia 6. Yakasimama yakigeukia nchini Mbogolendi, kisha magari mawili yakafunguliwa milango, wakati moja la mbele ukifunguliwa mlango mmoja huku la nyuma ikifunguliwa milango mitatu, yani wa mbele wa abiria na miwili ya nyuma. Tunaomba tuingie kwenye magari tayari kuingia nchini, alisema yule jamaa ambaye alionekana kuwa ndiye mkubwa wao. Lakini tuna gari letu, tutamwachia nani? Isitoshe kuna vitu vyetu ndani yake, alisema Bwana Kidenya. Alianza kupatwa na wasiwasi, maana kuona yale mapokezi kwamba wao kama nani wapokelewe vile. Usiwe na wasiwasi mheshimiwa, unaingia Mbogolendi, nchi ambayo hakuna mtu anatamani kitu cha mtu mwingine, alisema yule jamaa, na hapo akaambiwa atoe funguo ya gari na wao kuingia kwenye magari yale. Irene akaelekezwa aingie lile la mbele, huku baba yake na akina Kidenya wakiingia lile la nyuma. Safari hii ya msululu wa magari 7 likiwa na lile la Bwana Kidenya ambalo sasa lilikuwa linaendeshwa na mtu mwingine, liliingia ndani ya Mbogolendi likivuka daraja kubwa la mita 800 na kuingia kwenye nchi ambayo iliangazwa kwa kupendezeshwa na taa pembeni ya barabara, huku Irene akishuhudia mandhari ya kupendeza ya nchi hii ambayo alitamani kufika toka akiwa mdogo, lakini leo akiwa anaingia kwenye nchi hii akiwa mwenye mawazo mengi sana juu ya mpenzi wake Eric. Japo alijipa moyo kuwa ile kupokelewa na wale watu ni dalili ya kufanikiwa kumkomboa mpenzi wake huyo, maana watu wale wanaonekana kuwa ni wasikivu. Isitoshe hata ujumbe uliowajulisha kuwa Eric yupo nchini Mbogolendi ulieleza kuwa wasiwe na wasiwasi. Irene na wenzake wakiwa kwenye magari tofauti waliweza kuona majumba makubwa na mitaa misafi ya jiji hili kubwa hapa nchini Mbogolendi, huku akishangazwa kwa kuona bado watu wapo macho wanaendelea na shamra shamra. Irene hakuwa na mtu wa kumuuliza, maana ile gari alilolipanda lilikuwa limetenganishwa kati ya dereva na abiria wake, hivyo akabakia anashangaa nje akipanga mambo mengi kichwani mwake. Nikishamtoa Eric, tutazunguka kwanza tuone mitaa ya mji huu, inaonekana mizuri kuliko nyumbani, aliwaza Irene ambaye alizidi kutizama vivutio vya nchi ile mpaka alipoona gari likiingia sehemu ambayo iliandikwa kuwa ni ikulu ya Mbogolendi. Humo ndani kulikuwa na nyumba nyingi nzuri, bustani nzuri za maua zilizovutia machoni pake. Sasa huku nakuja kufanya nini? Alijiuliza Irene akitizama kushoto na kulia kushangaa ikulu ya Mbogolendi. Irene hakupata jibu mpaka alipoona gari linasimama mbele ya jengo moja kubwa sana la ghorofa 5. Kuhusu uzuri mle ndani hakukuwa na jengo la hovyo, maana hata vyoo vya nje vilipendeza kwa muonekano wake. Na kabla hajajiuliza zaidi, Irene akaona mlango wa gari unafunguliwa na msichana mmoja mrembo aliyerembeka kweli kweli akiwa pamoja na wengine wawili wakiwa wamevalia mavazi fulani kama yale ya mwaga maua wa Eric na mfalme. Irene akiwa na washangaa wale wasichana, akamsikia mmoja wao akisema, "Karibu Mbogolendi," huku wote wakiinamisha vichwa vyao kwa heshima. Hapo ndipo Irene aliposhangaa kwa mara nyingine, inakuwaje nipewe heshima hivi wakati mimi nimekuja kushughulikia swala la mwizi wao? Au wameshagundua kuwa Eric sio mwizi, sasa wanafanya haya ikiwa ni kutuomba msamaha? Aliwaza Irene huku anashuka toka kwenye gari, huku mmoja kati ya wale wasichana akifunga mlango wa gari. Irene alipofika nje ya gari akatizama nyuma, akaliona gari moja tu ambalo nje yake walikuwa wamesimama watu wawili wanaume waliovalia suti nyeusi, lakini yale magari mengine hayakuwepo. Salam, Irene alishtuliwa na sauti hiyo ya wale wasichana watatu waliosema kwa pamoja, huku wameinamisha vichwa vyao chini. Kwa akili ya haraka haraka, Irene ambaye alikuwa ameshaishi nchi mbalimbali akisomea udaktari akajua anachotakiwa kufanya, maana nchi hii ni ya kifalme na hii ndio salamu yao. Akainamisha kichwa na kusema salamu, na wale wasichana wakainua vichwa vyao huku wakitabasamu. Kisha mmoja akasema, kwa ruksa yako tunaomba tukupeleke ukapumzike. Ilikuwa ni sauti iliyojaa heshima na unyenyekevu. Bila shaka unaweza kunipeleka, lakini kwenye gari nililokuja nalo kuna nguo zangu za kubadili nikishaoga, alisema Irene akimueleza yule msichana ambaye alikuwa kama ndiye mwongeaji mkuu. Kila kitu kimeshaandaliwa kwa ajili yako, alisema tena yule msichana, na hapo Irene Akahisi kama yupo kwenye ndoto na kwamba akiamka atajikuta bado yupo kwenye gari wanakuja Mbogoland. Sasa dada, na wale niliokuja nao wapo wapi? Irene aliuliza, ambaye bado alikuwa anaona mapicha picha. Wamekwenda sehemu ambayo watapumzika, alijibu yule msichana ambaye kiukweli katika vitu ambavyo vilimvutia Irene ni uongeaji wa wasichana hawa. Okay, kama mna uhakika sawa, tunaweza kwenda, alisema Irene, na hapo safari ikaanza, huku yule msichana mwongeaji akiwa sambamba na Irene, huku wale wawili wakiwa nyuma yao. Hivi hawa wasichana wakiwa hivi mbele ya Eric, si anaweza kuwatamani alafu aliwaza Irene huku anaibia kuwatizama wale wasichana ambao muda wote hutembea bila viatu, lakini bado miguu yao ilionekana kuwa soft. Walitembea kwenye korido la jumba lile na mwisho wakaingia kwenye lifti na kupanda mpaka ghorofa ya 5, ambako alikwenda na kuingia kwenye chumba kimoja kikubwa na kizuri. Ukweli uzuri wa hadhi ya chumba kile ulimshangaza Irene ambaye ilibidi ageuke na kuwatizama wale wasichana. Hebu nyewe niambieni ukweli, Irene aliyekuwa anapokelewa ni Irene yupi? Maana msije kuwa mmechanganya. Irene aliuliza baada ya kuona kuna kila dalili ya kuwa kile ndio chumba chake cha kulala. Masaa machache aliyokuwa amebakia, maana ilishatimia saa 8:30. Samahani, sina mamlaka ya kujibu swali lolote lihusulo wito wako ndani ya hii nchi, alisema yule mwongeaji, huku wale wasichana wenzake wawili wakiwa wamesimama pembeni kama wanasubiri amri yoyote. Lakini mimi huku sijaitwa, nimekuja kwa hela yangu na kwa sababu zangu mwenyewe. Iwaje useme wito? Irene aliuliza kwa sauti ya mshangao, lakini ilianza kuwa na ukali, lakini wale wote watatu wakawa kimya. Zikapita sekunde kadhaa, Irene anashangaa kile chumba ambacho kilikuwa na kitanda kikubwa na kizuri, ungesema cha mapambo au maonyesho, na kwamba halalii mtu, huku vikionekana vitu vichache pamoja na meza ndogo. Pia pembeni upande wa mbele kulikuwa na sinki kubwa la kuogea na choo cha kukaa na pazia kubwa zuri likining'inia. Dirisha lake ni kubwa sana likizibwa kwa kioo tu na kufanya Irene aweze kuona mpaka nje ya ikulu. Samahani, naomba unipatie simu yako kama ilivyoamriwa na uongozi. Irene alishtuliwa na sauti ya yule msichana akimgeukia kwa macho ya mshangao. Samahani, sijakusikia vizuri. Unasema? Irene aliuliza kwa sauti iliyojaa umakini wa kiugomvi. Samahani, hupaswi kuniomba msamaha. Mimi ni mtumishi wako. Nimesema naomba simu yako kama ilivyoagizwa na uongozi, alisema yule msichana mwongeaji ambaye muda wote huinamisha kichwa chini kwa heshima. Uongozi? Uongozi wako na simu yangu vina uhusiano gani? Irene aliuliza, ambaye aliona kuwa mambo yanazidi kukorogeka, lakini kilichomshangaza ni kwamba yule msichana aliendelea kujibu kwa heshima na adabu. Mimi ni mtumishi mdogo, sina uwezo wa kujibu maswali yako, alisema yule dada ambaye kwa umri ni kama alimzidi Irene, lakini alionekana kuwa ni mrembo na mzuri kama binti mdogo. Ila licha ya uzuri wao hakumfikia Irene hata chembe, ambaye licha ya kusafiri na kufubaa kwa uchovu wa safari, lakini alionekana kuwa mzuri zaidi yao. Okay, hii hapa. Nini kingine mnataka? Aliuliza Irene akiwa anamkabidhi yule msichana simu yake ambaye aliizima kabla hajamueleza. Hii ndio sehemu yako ya kupumzika na hawa ni wajakazi wako. Lolote la kuzidi nipo kwa ajili yako muda wote, alisema yule msichana, kisha wakatulia kusubiri Irene atasema nini. Maajabu kama hayo hayo yaliwakuta kina Dr. Simoni, japo wao haikuwa kama kwa Irene, ila nao walipelekwa kwenye hoteli moja kubwa na nzuri ndani ya makazi ya mfalme wa Mbogoland na kukabidhiwa vyumba vyao, huku wakikabidhiwa mhudumu mmoja mmoja kila chumba, na kwamba akiwa na shida yote wanasaidiwa na mhudumu huyo wa kike, huku wakichukuliwa simu zao na kuambiwa hawahitaji kufanya mawasiliano ya aina yoyote. Vyumba vilikuwa vizuri na visafi vyenye kila kitu, na wakati wakina Kidenya walipewa nafasi ya kuchukua nguo chache kwenye mabegi yao, lakini Dr. Simoni alikuta nguo ndani ya chumba chake, ikiwa ni nguo za kulalia na suti ambayo alitakiwa kuivaa siku inayofuata. Mambo haya yalimshangaza mno Dr. Simoni na kuzidi kuumiza kichwa. Kwa nini anatokea mpaka anaoga na kulala? Alikuwa hajapata jibu.
Irene alibakia amesimama anawashangaa huku akitafakari kuhusu maneno aliyoambiwa. Eti ni watumishi wake, wapo kwa ajili yake. Kwani yeye ni nani mpaka awekewe mtumishi, na wakati yeye yupo huku kwa ajili ya kuja kumsaidia Eric ambaye anashikiliwa kwa tuhuma za wizi? Irene akawatizama kidogo, kisha akajaribu kutoa amri ili kuona kama itatekelezwa. Nifungie pazia. Hapo wale wasichana wawili wakachomoka haraka na kwenda kwenye dirisha, wakalitandaza pazia ambalo lilienea dirisha zima. Tayari pazia limeshuka, tupo tayari kwa agizo jingine, walisema wale wasichana wawili. Mlisema kuna nguo na vitu vya kutumia usiku huu, mbona sivioni? Na mimi nataka nioge nikalale, Irene aliuliza, lakini safari hii kwa sauti iliyopoa, maana alizidi kushangazwa na mambo yaliyokuwa yanakwenda, huku ikija kumbukumbu ya ndoto aliwahi kuiota mara mbili, wakati mwingine akihisi kuwa pengine yupo kwenye ndoto ya aina ile ile. Ni kama ndoto kweli. Pale pale akawaona wale wasichana wakielekea kwenye kabati la ukutani na kufungua. Ilikuwa ni kabati la nguo, wakatoa taulo jeupe na nguo kama ile ambayo mpaka sasa sijajua inaitwaje, ambayo watu hutumia kwa kuogea na kulalia. Kisha wakamsogelea Irene, kisha wakaweka kitandani, na mmoja akachuchumaa mbele ya Irene akishika kishikizo cha suruali ya Irene, huku mwingine akishika pindo ya chini ya tisheti la Irene na kutaka kuanza kumvua nguo. Oh, hebu subiri. Kwani nyinyi ni watu wa aina gani? Si nimewauliza kuhusu nguo. Sasa mnataka kunifanyaje? Irene aliuliza akiwazuia wale wasichana wasiendelee kumvua nguo. Umesema unahitaji kuoga na sasa unataka kukuogesha. Jibu hilo lilitoka kwa yule mwanamke ambaye ni kama kiongozi wao, ndilo lilomfanya Irene ahisi kuwa yupo kwenye ndoto. Nyie nendeni, mimi nitaoga mwenyewe, alisema Irene, na wale wasichana wote watatu wakasogea pembeni kwa pamoja wakisema, kwa ruksa yako tunakwenda kupumzika, tunakutakia usiku mwema, walisema huku wanainamisha vichwa vyao chini. Na nyie pia, alijibu Irene akiinamisha kichwa kama alivyofanya wale wasichana. Kisha wakatoka na kufunga mlango, wakimwacha Irene amesimama katikati ya chumba anawaza na kuwazua. Ina maana kila mgeni akija huko anafanyiwa hivi? Mbona sijawahi kusoma sehemu yoyote katika mila na desturi za watu wa Mbogolendi? Aliwaza Irene, ambaye baada ya kujiuliza kwa dakika kadhaa akaamua aende kuoga. Nitauliza akina baba kesho kama na wao waliogeshwa, aliwaza Irene akiona kwa mambo yanayomtokea sio ya kawaida. Irene alikuwa katika mchanganyiko mkubwa sana wa mawazo usiku ule, maana kabla ya kwenda kuoga alifungua kabati na kukuta nguo mpya kabisa nzuri sana ambazo zilionekana ni kwa ajili yake, ikiwa ni gauni la kulalia na nguo yake ya ndani ambayo vilifanana. Mpaka analala na kupitiwa na usingizi, Irene hakuwa amepata jibu la haya mambo yanayomtokea. Zaidi aliamua kuweka mawazo yake katika kumtetea na kumsaidia mpenzi wake Eric, huku akianza kupata wasiwasi kama Eric atakuwa bado anampenda kutokana na mambo aliyofanyiwa na mama yake. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 16 ya simulizi yetu hii ya Binti Tausi, ama unaweza kaita Umekosea lakini ni Tamu. Tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo wa sehemu hii ambayo itakuwa ni sehemu ya 17. Asante sana kwa kuchagua Light Simulizi, lakini hapo kesho tutajua je, itakuwaje, maana Irene na baba yake wameshafika huku Mbogolendi. Mama yake naye kule kashapewa mwaliko wa kuja huku Mbogolendi. Je, wakikutana itakuwaje? Irene atafanikiwa kumuona Eric ama itakuwaje? Basi tukutane hapo kesho kwa ajili ya kujua undani wa simulizi hii ya Binti Tausi. Asante kwa kuchagua Light Simulizi. Asante kwa kuwa shabiki wa Binti Trishi. Love you so much.